Mama Samia Suluhu, ole wako, maana saa hii mahakama kuu duniani inaitwa ICC imefungua mashtaka juu ya upumbavu, uuaji, utekaji ambao umetenda ndani ya nchi ya Tanzania. Tulikuambia tukakuona, ukatudharau, ukafunga makanisa. Saa hii angalia, kiongozi wa superpower duniani Trump Donald, rais wa Amerika. Yeye unajua rais wa Amerika apembelezi majambazi, apembelezi upumbavu. Yeye mwenyewe akasimama akaongea juu ya ujinga, utekaji na uuaji unaoendelea ndani ya nchi ya Tanzania. Saa hii mambo ni mawili, mambo ni mawili. ICC imesema Mama Samia Suluhu ujipeleke mwenyewe mpaka huko Hague ama wakukuchie uchukuliwe. Yaani mambo ni mawili, uamue mwenyewe ujipeleke mpaka Hague mahali mashtaka ya uhaini umeandikiwa ya kwamba umeua watu, umeteka watu wengine. Saa hii kuna watu wanalia wala hakuna miili ndani ya nchi ya Tanzania. Shame on you. Shame on you. Yaani saa hii watu wanalia bila miili na wamekufa na miili haipo. Mumechukua wapi miili? Sasa mashtaka yamewekwa huko saa hii. Kuna utekaji ulikuwa unaendelea nyuma ya before tuingie kwa uchaguzi. Walikuwa wanataka kuongea wananyamaza, kuongea wananyamaza. Tukakuoni sisi hapa, tukakwambia mama, wachana na utekaji, wachana kuua watu kiholela holela bila makosa juu ya kisiasa. Ukakuwa na sikio lenye kukufa lisikii dawa. Sasa angalia, umefanya uchaguzi wa kitoto wa kipumbavu ambao haujawahi tendeka duniani kote. Yaani uchaguzi umetendeka uliofanyika tarehe 29 Tanzania ni uchaguzi ponoko, uchaguzi bush, uchaguzi wa kitoto wa kiujinga ambao haujawahi onekana duniani kote. Hebu niambie kama wananchi, hebu fuatilia mijadala ambayo ilikuwa inaendelea hapo nyuma. Wananchi mpaka saa hii wananchi hawakuwa wanakutaka mama, ndio maana wakaweka hiyo tarehe ya uchaguzi, wananchi wakaweka maandamano. Alafu wenye wanakudanganya chini, masomo yako yako kidogo, wenye wanakudanganya wakaweka eti watu wametoka, turnout ya watu wamepiga kura ni kama tu uchaguzi ulikuwa normal, alafu eti umeshinda 97% mpaka Donald Trump akasema kweli kuna wajinga wengi duniani. Maana hata kama ni kuiba, tumia akili, tumia masomo bwana. Wenye walikudanganya saa hii hawako. Sasa sikia, akina Mafwele watekaji, akina Kikwete, yeye ni rais aliyekuwa akamaliza awamu yake ako kando, walikuwa wanakudanganya. Akina Muliro wakakudanganya na wengineo. Sasa mwenye anatakikana sio Mafwele, sio Komando Muliro, sio Kikwete, ni Mama Samia Suluhu. Wewe ndio unatakikana, aidha uamue peke yako ukipeleke mpaka Hague ufunguliwe mashtaka ama ukuchiwe mpaka Tanzania. Nowhere to hide, hakuna mahali unajificha, yaani hauendi. Nakumbuka matokeo ni mangapi? Matokeo ya Hague ICC ni mawili. Ukipatikana, maana tayari watu wamekufa, kwani sio kupatikana, tumeona watu wakifa. Kwanza tuko paka na communication, mawasiliano ya Ikulu na watekaji na wauaji, tuko nayo. Ni kwa vile tu hatutaki kusumbuana sana tuanze kuwaweka ni air. Kuna ushahidi wa kutosha ya kwamba Mama Samia Suluhu, chini ya uongozi wako, watu wako wa ndani wa Ikulu, chama cha CCM kimekuwa ndio chama kinakula watu Tanzania, ndio chama kinaua watu Tanzania. Sasa angalia matokeo, mambo ni mawili, aidha mama ukienda Hague unyongwe ama ufungwe maisha milele na milele. Ni mawili, Mama Samia Suluhu anyongwe ama afungwe milele na milele. Sasa angalia, Wenye walikuwa wanakupea mimba ya kufanya makosa, ya kuua, ya kunyonga, ya kuteka, wao sasa na familia zao wametulia. Mwenye amekuwa summoned, mwenye ameandikwa kwa mashtaka, maana wakati mnaongea na Kikwete, mnaongea mkiwa na kwa mdomo, nasema teka hawa, huyu ameongea, huyu ua, anakuambia amurisha wanajeshi komboa wanajeshi wa Uganda wapige watu marisasi, wanapiga, mnaongea na yeye. Lakini saa hii mwenye anatakikana sio Mafwele, sio Kikwete, ni Mama Samia Suluhu ndiye amefunguliwa mashtaka pale katika International Criminal Court. Yes, of course. Hebu angalia. Angalia. Kwanza kitu kibaya kabisa, utaandika historia mama wa kwanza. Yaani umetuharibia China sisi wa Afrika. Yaani umetuharibia China sisi wa Afrika mama. Umetuharibia China sisi wa Afrika. Sasa utaandika historia ndani ya ICC. Mama wa kwanza katili. Maana wenye wanastakiwa pale sio makosa, ni makosa ya kikatili, makosa ya kiuhaini. Utatuharibia chini ya kwamba eti mama wa kwanza kustakiwa pale ICC ametoka Afrika, tena sio Afrika, Afrika Mashariki, ambayo sisi kama Wakenya ndio superpower wa East Africa. Mama wa kwanza dikteta kustakiwa, mama wa kwanza dikteta kustakiwa Hague ni Mwafrika, tena ametoka Afrika Mashariki ambayo mpaka sisi tuko ndani yake. Mama wa kwanza mnyongaji, mtekaji, muuaji, kosa la jinai, mama wa kwanza, utakuwa mama wa kwanza kunyongwa Hague. Utakuwa mama wa kwanza kufungwa maisha Hague. Hii ni aibu aina gani? Hii ni aibu aina gani? Mama, tulikuonya, tulikuonya. Wenye walikuwa wanakuonya ukawanyonga. Hakuna mtu wa maana kama mtu wa kukuonya. In fact, yeyote anakuonya anakupenda sana. Anybody who warns you anakupenda sana. So ndio maana tulikuwa tunakwambia mama, kuna hatari mbele. Hukusikia, ukasikia na wakina Kikwete wakakudanganya. Sasa saa hii Kikwete na familia yao wako kwao, wako salama, hawana shida na hawajaandikwa mahali popote ya kwamba wamehusika katika mashtaka ya unyongaji, utekaji. Sasa hivi mambo yako ndani ya Tanzania ni mambo mpaka tunashindwa tujifiche wapi, tufiche masikio wapi? Maana watu maarufu sio mamia, maelfu ya watu wameuawa na majambazi wa Mama Samia Suluhu, sio jeshi. Nimesikia ya kwamba tuliona ya kwamba wa uniform, sare za jeshi la polisi zinatembezwa katika mitaa, watu wanavalia kwa mitaa, wanajifanya kana kwamba wao ni polisi. Sio polisi wameua, ni majambazi wa Mama Samia Suluhu. Tuliona majambazi wa kutoka Zambia, Mozambiki wakiingia ndani. Tukaona majambazi wakitoka upande wa Uganda wakiingia ndani kwa eti wao ni wanajeshi, ndio wamekuja kuua watu nchi ya Tanzania. Imejulikana. Sasa hakuna mahali unaenda, nowhere to hide, imejulikana. Akina Josephat Gwajima, watu wasomi, wakakuambia mbele ni kubaya, wameona mbele ni kubaya, ukafunga makanisa. Mimi nikasimama hapa mpaka nikasoma maandiko matakatifu, nikasoma kitabu cha Ayubu kikasema mtu mwenye ananyonga watu, soma hata nyinyi soma Ayubu 20:4 inasema mtu mwenye ananyonga watu, mtu mwenye anaua watu, mtu mwenye anateka watu anaweza kuwa na furaha, lakini furaha yake ni ya muda kidogo. So ile furaha Mlikuwa mnafurahia tumefunga kanisa, mnafurahia tumenyonga fulani, tumefurahia tumeteka akina Heche, mnafurahia tumeteka Polepole, mnafurahia tumeua fulani, mnafurahia. Hiyo furaha, maandiko mataka Ayubu 20:4 inasema mtu mwenye dhambi, muuaji, mtekaji, mnyongaji, anaweza kufurahia ya kwamba oh, yule jamaa alikuwa anaongea tumeua yeye. Yule akina Josephat Gwajima tumefunga kanisa. Mnacheka, mnafurahia. Hiyo furaha ni ya dakika 2. Sasa angalia hiyo furaha ulikuwa unafurahia. By the way, sometimes msituone kama ya kwamba tunachukia Tanzania, msituone kana kwamba hatutaki wa Tanzania. Maana wakati Magufuli akiwa hai alipofanya kazi kimwamba, tulifurahia tukapeka to, mbona wakati wa Magufuli amu kuona yeyote akiongea vibaya? Maana yule jamaa alikuwa ni mwamba, alikuwa mchapakazi. So tunataka watu wachapakazi, tunatakia majirani zetu pia waendelee wainuke. Unajua kuna kitu hamjui, mkikaa na jirani yako akae na shida, upende usipende, ile shida lazima utaibeba. Labda watoto wake jirani yako akifariki, watoto wamebaki mayatima, lazima uwalee, uwalise. Sasa lazima ujaribu uzuie kifo badala kuja kulisa. Ndio maana sisi kama majirani wema, watu tuko na utu, tuko na amani, tunapenda wenzetu pia nao pia wainuke. Sahii Kenya tu ni wa Kenya iko mbali kielimu, kiuchumi, kiulinzi, kila mahali tuko sawa. Tunataka pia majirani zetu hata demokrasia. By the way, sasa nimesikia ati mama amesikia ya kwamba mashtaka yake faili yake imefunguliwa pale ICC. Sasa nimesikia kuanzia kesho ameweka wakuu wa mikoa wakuje kuweka wananchi pamoja. Sasa ameanza kutetemeka. Sasa atumii mafuele sasa atumii mafuele, ameanza kutumia wakuu wa mikoa aweke wananchi pamoja, wakuje kuombana misamaha. Misamaha gani na watu wamekufa? Ebu mama, nilikwambia wakati Josephat Gwajima alipeana example akasema, mama, hawa watu wanatekwa. Je, ukisikia ni mtoto wako Abduli Hassan ametekwa, hiyo kitu nikaona mpaka ikaenda mpaka kwa bunge kuongelewa ya kwamba eti Gwajima ameongea vibaya juu ya mtoto wa Samia, eti juu ya mtoto wa Samia. Na mimi nikawasomea maandiko ikasema ya kwamba wenye wanaua, wenye wanateka, wenye wananyonga watu, watoto wao watakufa ghafla, hawaendi mahali eh? So fanya mnafanya, uua vile mnaua, lakini hata nyinyi pia mtauawa. Akina Abduli pia watauawa tu, akina Risi One Wakikwete watakufa tu, maana wao wazazi wao ndio nyinyi ndio mumeharibu nyota zao. Sasa Mama Samia Suluhu saa hii anza kujiandaa, Mama Samia Suluhu anza kujiandaa eh? Ile ile ulitumia kuua, kunyonga, kuteka, pia hiyo hiyo itatumika. Hebu angalia akina watu kama akina Charles Taylor walikuwa wakatili. Saa hii Charles Taylor ako hai hajakufa, lakini amewekwa ndani ya hiki, amefungwa maisha, kifungo cha maisha gerezani. Akina huyu akina alikuwa anaitwa aje? Muammar Gaddafi, mbona wakauawa? Ujinga kama huo eh? Huyu mwingine ni nani? Akina huyu Saddam Hussein alinyongwa mbele ya kamera, alinyongwa mbele ya kamera, watu wote dunia ikitazama, akinyongwa. Unafungwa, unafungiwa hapa, wacha wewe ulikuwa unanyonga ndani ya, ulikuwa unatumia mafuele, wananyonga watu ndani ya misitu eh, mwingine unatekwa, wengine tuliona, tumeshuhudia mpaka mtu akifukuliwa, mtu wa wenyewe ametekwa na ametekwa na jeshi la polisi, na polisi wakiwa na uniform, mnasema ah, ndugu yetu amekamatwa na polisi, labda amechukuliwa, anakuja kupatikana ameuawa, amekuja kupatikana ameumizwa mbaya.
Wengi.